Wengine wanastaafu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halafu wanasema ni washauri. Acha uongo, umechoka kule, ulimaliza, umemaliza mema yako, ulimaliza, acha, ondoka. Unatembea kama nani tena? Umebaki wa umoja au wawili tu, unatuletea shida ya nini? Kupotosha taifa. Fanya biashara, lipa kodi, inatosha. Hii. Kiongozi mstaafu au mshauri. Mimi nikistaafu hapa siwezi kuwa mshauri tena katika jimbo wala kwa askofu aliyopo. Ushauri uliisha, na mimi na washauri wangu hapa, na serikali ipo ipo. Wewe ni kiongozi wa dini, ukistaafu ondoka. Ushauri kuna system katika nani? Usipotaka sisi tukushauri basi, wewe na nani wewe? Serikali ina mpango wake. Yaani kwa kweli inasikitisha, na wanaangamia sasa. Walioko pale wanaonekana ni vichaka fulani, lakini kuna dumuzi amekaa pale. Tusali kabisa kabisa, ili kusudi hawa wajikomboe na ukoloni tena mkongwe wa aina hiyo katika serikali zetu, kusudi hawa viongozi wapate usalama, waweze wakakaa na wananchi.
Lakini basi kwa sababu pia tuna uchaguzi mkuu ujao, ni wajibu wa kusali na kuomba Mungu atusaidie ili kusudi uchaguzi uwe wa haki na amani. Kila Mtanzania awe na haki ya kuchaguliwa na kuchagua, na kura yake ifanye kazi iliyokusudiwa. Sababu unasikia wakati mwingine, oh, kura zimeibiwa. Sidhani kama hawa ni wenda wazimu walioibua maswali ya namna hiyo, kwa sababu huwezi ukafikiri jambo ambalo halipo. Huo ni ukweli. Ndio maana tumetenga tuombe Mungu atusaidie ili kusudi pawepo na amani ya kweli na haki ya kweli. Pasipo amani hakuna maendeleo. Kama hakuna haki hakuna amani. Tunaposali kwa ajili ya haki na amani ya nchi yetu, tutambue wajibu wetu katika kuleta haki, kulinda haki na amani ya nchi yetu. Anayeweza kuharibu amani ya nchi yetu ni Mtanzania mwenyewe. Anayevunja haki ya Mtanzania ni Mtanzania. Hakuna mtu mwingine toka nchi ambaye anaweza akafanya maovu hayo ya kuharibu amani yetu, ya kuharibu haki yetu.